TANBU miongoni mwa vyuo vya kati ambavyo vinafanya kazi ya kuwalea vijana, kuwajengea uwezo na kuwaandaa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali, lakini pia kuwajengea uwezo wa kupambania maisha yao. Nimefurahi sana kupata mwaliko huu, japokuwa ulikuja katika kipindi ambacho ratiba zetu zimekuwa ngumu sana, na hata mpaka kufikia leo asubuhi nadhani mkurugenzi alikuwa anahisi hili jambo lishakuwa gumu. Na mimi nikamwambia bwana, muda wangu ni mchache sana, naomba muendelee na mambo yote walau katika ratiba ya leo tuwatunuku saa nzima tu ya kuwa hapo ili mambo yaweze kwenda. Ziko sababu ambazo zimenipelekea nije. Sababu ya kwanza ni kuungana na Wanairinga wengine kuwapongeza vijana wetu waliohitimu. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Hawa ni vijana wetu wamesafiri safari ya masomo, leo wanafurahia kumaliza. Ilikuwa ni lazima na mimi mkuu wa mkoa nije nisherehekee mafanikio yao ya kumaliza masomo. Hii ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, TANBU ni miongoni mwa vyuo vinavyofanya vizuri sana katika malezi ya vijana katika mkoa wetu. Kwa hiyo nilitamani kuja kuwaunga mkono kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Tuwapigie makofi mengi sana uongozi wa chuo pamoja na management kwa kazi kubwa na nzuri. Lakini sababu ya tatu, inaonekana kila walipokuwa akimwalika mgeni alikuwa anakuja kaimu wa kaimu na mwakilishi. Nikasema haiwezekani kila mwaka hawa watu wanaletewa wawakilishi, leo nitakwenda mwenyewe. Ili walau tuvunje huo mwiko huo. Isionekane kila anapoalikwa mgeni kwenye hiki chuo anatuma mwakilishi. Sasa leo si tu mmepata mchungaji, kaja askofu mwenyewe. Kwa mambo yenu leo ni mazuri sana. Lakini jambo la tatu, nilitamani nitumie jukwaa la mahafali hii kuendelea kuzungumza na wazazi, walezi pamoja na wananchi wenzetu wa Iringa juu ya mambo mbalimbali ambayo yangeleta tija na kujenga uwezo wa vijana wetu katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu mkurugenzi wa chuo, baada ya maneno haya ya utangulizi, niwashukuruni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa msaada mkubwa wa kuitangaza elimu hasa katika eneo la ufundi na ujuzi. Ni imani yangu kwamba Wanairinga wote mlioko hapa mnajivunia kuwa na chuo hiki. Tukipigie makofi mengi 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 sana. Ndugu viongozi, ndugu wananchi wenzangu tulioko hapa, tunapozungumzia vyuo vya juu, vyuo vya kati na vyuo vya kawaida, hivi vyuo kimsingi vimejibainisha juu ya majukumu makubwa yafuatayo. Jukumu la kwanza ni teaching and learning. Jukumu la pili ni publication. Jukumu la tatu ni consultancy na jukumu la nne ni community service. Vyuo vyote vilivyojitambulisha kuwa vyuo vikuu au vyuo vya kati au vyuo vya kawaida, maudhui yake, malengo yake ni hayo. Sasa nyinyi hapa, pamoja na kwamba kuna jukumu la kufundisha teaching and learning, lakini pia kwenye kipengele cha community service mmekipa uzito mkubwa sana. Tujipigie makofi mengi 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 sana. Kwa maana gani? Hapa kwenye community service hapa ndipo tunapowatengeneza service provider, watoaji wa huduma. Fani zote ambazo zinafundishwa TANBU zinawaandaa vijana wetu kuwa the best service provider ndani ya mkoa wao na nchi yao kwa ujumla. Tuwapigie makofi tena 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 na tena. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa inayofanywa na vyuo vikuu vya mkoa wetu wa Iringa katika eneo la kufundisha, eneo la publication, eneo la consultancy, eneo la community service na mengine kama hayo, tunajivunia vyuo hivi kwa sababu vimekuwa ni sehemu ya kubadilisha fikra za watu wetu, kuwajengea uwezo vijana wetu na kuliandaa taifa kupata vijana bora watakaokuwa viongozi, wazalishaji mali na wajenzi wa uchumi imara wa taifa lao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuvipongeza vyuo vyote kikiwemo chuo cha TANBU kwa kazi kubwa na nzuri. Hongereni sana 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 sana. Lakini pia nichukue fursa hiyo hiyo kuwatakia heri viongozi wa vyuo vyote na kuwaahidi ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kwamba malengo ya vyuo vinavyofanya kazi ndani ya mkoa wetu yanatimia na faida ya uwepo wa vyuo hivyo ndani ya mkoa wetu inaonekana. Kwa hiyo niwaombe Wanairinga, wananchi wenzangu, viongozi na watumishi, tuendelee kuvilea vyuo hivi, kuvijenga vyuo hivi ili vitusaidie kufanya transformation ya fikra za watu wetu, mipango ya watu wetu na huduma bora ambazo tunazitarajia ndani ya mkoa wetu. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, ndugu wahitimu, katika namna bora ya kuvitumia vyuo hivi, nimeshuhudia kupitia risala ya wanafunzi, lakini pia nimeshuhudia kupitia risala ya mkurugenzi wa chuo namna ambavyo chuo kimejibainisha kutoa elimu mbalimbali na ujuzi wa kila aina ili vijana wetu wafanye vizuri. Nichukue fursa hii kuendelea kupongeza kwa jitihada hizo zinazofanyika, lakini kuwahimiza wakuu wa vyuo na taasisi za elimu zilizoko ndani ya mkoa wetu Kuendelea kuhakikisha kwamba elimu tunayoitoa kwa vijana wetu hasa eneo la ujuzi iwe ni elimu ambayo inawasaidia kuishi ndani ya mazingira tulionayo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya kilimo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya mifugo. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya utalii. Mazingira tulionayo Wanairinga ni mazingira ya huduma. Kwa kila chuo kijipambanue kuandaa vijana wetu ili waweze kuyamiliki mazingira yao na kunufaika na mazingira walionayo. Leo tuna Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, ni jukumu letu kuendelea kuwatengeneza vijana wetu waweze kujua namna ya kufanya biashara na utalii uliopo ndani ya mkoa wao. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo mnafundisha elimu ya utalii, maana tour guiding, lakini namna ambavyo mnafundisha lugha za kigeni.
Mafunzo ya ufundi stadi Turnbull. Kihistoria, chuo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi Turnbull Tech kilianzishwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 2017 mtaa wa Msikitini, kata ya Kihesa, ndani ya manispaa ya mkoa wetu wa Iringa, kwenye chumba kimoja maarufu kama Frame, kwa lengo la kuwakomboa na kuwasaidia vijana na watu wa rika tofauti tofauti wasio na ujuzi wowote na kuepukana na hali ya kuwa tegemezi na badala yake kutimiza ndoto zao kwa kujitegemea wao wenyewe kwa maendeleo ya taifa letu. Vile vile kukuza teknolojia kulingana na wakati. Wakati huo chuo kilikuwa na kozi mbili, yani kozi ya kompyuta na kozi ya uhazili. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hayo, chuo hiki kilianza na vitendea kazi vifuatavyo: kompyuta desktop moja, typewriter moja, viti viwili, stuli moja, meza ndogo moja na printer moja. Aidha, chuo cha Turnbull Tech kilianza hatua yake ya kupokea wanafunzi wa kujiunga na mafunzo kwa gharama ya shilingi 2000 fomu ya maombi, ikiwa ni gharama ya fomu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na uchache huo wa vitendea kazi ambao chuo kilipata kuanza nao, lakini kilifanikiwa kuanza na mwanafunzi mmoja wa masomo ya kompyuta aliyekuwa mhitimu wa elimu ya juu katika chuo kikuu cha Iringa. Baada ya hapo wakafuata wanafunzi wawili wa darasa la saba na kuleta jumla ndogo ya awali wanafunzi watatu ndani ya miezi miwili. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na mwanzo huo wa chuo, wanafunzi waliopita katika chuo hiki tangu tulivyoanza ni wanafunzi 3712. Kwa sasa tuna wanafunzi 99, 92 wasichana na 7 wavulana. Jumla hii ni kwa fani zote saba zilizopo hivi sasa hapa chuoni ambazo ni hotel management, hoteli na utalii, uhazili, kompyuta, ususi, urembo, ushonaji, upambaji na keki, lugha za kigeni. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ambayo chuo kimeyapata kwa mwaka 2023-25. Tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi Disemba 2024 tulifanikiwa kujiunga na jukwaa la wanamitindo na wabunifu wa mavazi nchini Tanzania linalofahamika kwa jina la Swahili Fashion Week, linalowaleta washiriki kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, yaani nchi za Afrika, pamoja na washiriki wote nje ya Afrika kushindana na kuonyesha uwezo wao wa ubunifu wa mavazi. Katika jukwaa hilo, licha ya kujiunga na kushiriki, lakini pia tulipata nafasi ya kumpeleka mwanafunzi mmoja kutoka chuoni kwetu anayefahamika kwa jina la Tulinavyo Joktani Mwigune, na hapa pia yupo. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio siku zote hapakosi kuwa na changamoto. Zifuatazo ni changamoto ambazo zinakikumba chuo hiki. Ndugu mgeni rasmi, changamoto yetu kubwa ni ukosefu wa majengo ya chuo. Kwa tulipo sasa tumepanga na ni sehemu ya makazi ambayo inaingiliwa na shughuli za kijamii kila siku. Hivyo basi, kwa unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, pia tunaomba tuweze kupata eneo la kujenga majengo rasmi ya kutolea mafunzo, eneo la ukubwa wa ekari 10. Mbili, ndugu mgeni rasmi, kutokana na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani na hasa nchini Tanzania, chuo cha Turnbull ifikapo Turnbull Day mwaka huu inatamani kuzindua hub ambayo itaitwa Turnbull Graphic Innovation Hub kwa lengo la kuwasaidia vijana kuwa katika ulimwengu wa leo wa teknolojia na kuwawezesha kuwa wabunifu wazuri wenye kufikiri zaidi kwa maslahi mapana ya taifa letu hapo baadaye. Hivyo basi tunaomba msaada wa kompyuta 12 zenye thamani ya milioni 6,720,000 kwa ajili ya kuanzisha mradi huu wa Turnbull Graphic Innovation Hub ambao utakuwa na tija kubwa ya mafunzo katika jamii. Mradi huu jumla utakuwa na thamani ya shilingi milioni 19,320,000 hadi kukamilika. Shukrani. Chuo cha Turnbull Tech kinapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwako ndugu mgeni rasmi Kwa utayari wako uliotukuka kwa kuacha majukumu yako na kutenga muda kwa ajili ya tukio hili maalum la kuwapongeza vijana wetu wa kozi tulizonazo hapa chuoni kwa kufikia hatua hii hivi leo. Hivyo ni dhahiri kabisa kuwa ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Iringa, una moyo wa kihekima na upendo kwetu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, chanzo chetu kikubwa cha mapato kwa ajili ya kuendesha chuo hadi sasa kinatokana na ada za wanafunzi wetu kwa 100% na ushirikiano mkubwa kutoka kwa wazazi walezi. Hivyo basi chuo kinatarajia kuendesha kilimo na mafunzo ya ujasiriamali ili kuwa na chanzo kingine cha mapato. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tunaomba sana panapokuwa na fursa ya maeneo ya kilimo, basi kwa ukubwa wa ofisi yako na kwa uwepo wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba tufikiriwe kupewa eneo. Ndugu mgeni rasmi, wakati mwingine katika jitihada za hapa na pale za kutafuta wafadhili kutoka ndani ya nchi, nje ya nchi, ili kutushika mkono katika uendeshaji wa chuo, tunaomba kupitia ofisi yako kama watatokea wadau watakaokuwa tayari kutusaidia watusaidie. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tungependa kusema kwamba chuo cha Turnbull Tech kinatambua sana mchango wako na uwepo wako katika jamii, na tunapenda kukuahidi kuwa huu ni mwanzo wa kushirikiana nao katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo kwa taifa letu, kwani kusudi letu kuikomboa jamii mbele ya safari. Asanteni sana. Risala hii imeandaliwa na kusainiwa na mkurugenzi wa chuo Daudi Ezekiel Kingalata. Asante.
Lydia Ndauka ni mhitimu wa mahafali ya nne katika chuo cha Turnbull. Mahafali ya leo nimeyapokea kwa sababu itaenda kutupa fursa mbalimbali katika jamii kutokana na kozi tulizozisoma. Pia natoa wito kwa jamii kukaribia katika chuo chetu katika fani mbalimbali. Asante.
Kwa majina naitwa Saidi Juma Chinguku, nasoma Hotel Management and Tourism. Kwa kweli leo ni mahafali ya nne katika chuo cha Turnbull. Tuna furaha kubwa leo kuwepo hapa na tunashukuru kuwepo kwa mgeni wetu rasmi mkuu wa mkoa. Tunashukuru kwa leo kuongea, tunajua mbeleni kutakuwa na mafanikio chuoni kwetu na chuo kitazidi kuendelea kuwa kikubwa zaidi ya siku zinazokwenda mbele. Nitasaidia kweli maarifa ambayo nimepata, na kama hapo hivi sasa hivi ninafanya kazi wapi Mbeya, kwa hiyo maarifa ambayo napata nasaidia wazazi pia, jamii kwa ujumla naisaidia, afu naangalia jamii kwa ujumla.